Bwana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa SI News TZ? Natumai kwamba watu wengi kwa sasa wanasubiria kwa hamu matokeo ya darasa la saba, na umekuwa ukikutana na video nyingi mtandaoni zikiwa zinaelezea kwamba matokeo ya darasa la saba yametoka, na huenda unajiuliza kwamba ni kweli yametoka au la. Na yamkini umekuwa ukikutana na peji tofauti tofauti zikiwa zinaonyesha matokeo ya darasa la saba. Sasa nakwenda kukuelezea kwamba unawezaje kujua kwamba matokeo ya darasa la saba yametoka na matokeo yakitoka unawezaje kuyaona. Sasa nina njia mbili ambazo nakwenda kuelezea. Kwanza unatakiwa kujua kwamba matokeo ya darasa la saba yanatolewa kwenye website mbili. Website ya kwanza ni NECTA, website ya NECTA, Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Na website ya pili ni TAMISEMI. Matokeo yote yawe darasa la saba, kidato cha nne, kidato cha sita, yote yanatolewa katika website hizo mbili tu. Hakuna website nyingine ambazo zinatoa matokeo. Sasa unawezaje kujua? Kwanza nataka nikuelezea hatua kwa hatua. Kuna njia mbili ambazo nitakuelezea. Njia ya kwanza, unaweza kuingia kwenye browser yako unayotumia. Kwa mfano hapa mimi natumia Google. Naingia kwenye Chrome hapa. Nikishaingia nita search. Nita type hapa NACTE, NECTA, NECTA sio NACTE, NECTA. Kisha nita search. Ukija kuangalia hapa NECTA utakutana na NECTA nyingi tu. Kwa mfano hii hapa NECTA, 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 NECTA. Lakini hizo nyingine yani ni za uongo. Sasa NECTA utaijuaje kwamba hii ni website ambayo ni official ya NECTA? Website official ya NECTA inakuwa imeandikwa www.necta.go.tz, na website zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote lazima ziwe na .go.tz. Ukikutana na website ambayo inasemekana ni website ya wizara yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama haina .go.tz, hiyo sio official. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi unatakiwa kulijua. Kwa hiyo hapo utaangalia hii ambayo ni .go.tz, unafungua. Sasa nafikiri hapa pia tutaweza kuona pamoja kwamba je, matokeo yametoka hayajatoka. Sasa website yenyewe inaweza kufunguka kama hii, kama hivi. Unaweza kuchagua kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Kwa sababu ni Kiswahili, tunaendelea na Kiswahili. Sawa? Tunaendelea Kiswahili, tunakuja kuangalia sasa. Sasa ukija kuangalia habari zilizopo, kuna hii ya Novemba 5, kuna hii taarifa kwa umma, kuna tangazo la nini. Ukija kuangalia mpaka mwezi wa saba, kuanzia mwezi wa saba mpaka Novemba 5, hakuna chapisho lolote la NECTA ambalo linahusiana na matokeo. Matokeo yaliyopo hapa ni ya kidato cha sita ambayo yalitolewa Julai 13. Kwa hiyo mpaka sasa leo hii ambayo ni Novemba 5, matokeo ya darasa la saba hayajatoka. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kwanza kuweza kuangalia. Njia ya pili, tunarudi nyuma. Unaweza kutype hapa TAMISEMI. TAMISEMI. Nimekwambia ni NECTA pamoja na Wizara ya TAMISEMI ndizo zinazotoa matokeo haya. TAMISEMI na yenyewe kama nilivyotangulia kukuambia mwanzo, utakutana na TAMISEMI nyingi nyingi tu hapa. Utakutana nazo nyingi tu hapa. Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini cha msingi zingatia hii ambayo ina .go.tz. Hiyo ndo website ambayo ni official ya TAMISEMI. Tunaifungua ili tuweze kuona je, yametoka au hayajatoka. Haya, ukishafungua hapa TAMISEMI, unatakiwa ushuke hapa juu. Unaweza ukachagua lugha, kwa sababu ni Kiswahili, tunaendelea na Kiswahili. Unashuka unakuja hapa kwenye matangazo. Kwenye matangazo hapa. Sasa unaweza kuona tangazo la mwisho lilikuwa la Oktoba 14. Sawa. Lakini haionyeshi ambayo ni ya matokeo ya darasa la saba hapa katikati. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kuelewa kwamba matokeo ya darasa la saba hayajafanyeje? Hayajatoka. Tuendelee kusubiri, na unaweza kuwa unatembelea kwenye hizi website kuweza kujua kama matokeo yametoka au hayajatoka. Pia matokeo yakitoka nitaweza kukutaarifu kupitia channel hii ya SI News TZ. Pia kuna namna nyingine, njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuweza kupata matangazo, kuweza kupata matokeo haya. Njia nyingine ambayo ni rahisi, nimeweza kukurahisishia. Nina application yangu ambayo inaitwa SI News TZ, SI News App. Kwenye application ya SI News App ukifungua application hii utaingia kama ndo mara ya kwanza unaingia, kuna sehemu uta Link nimekuwekea kwenye comment hapo. Utaingia kwa mara ya kwanza, utaidownload, kisha utaregister pale, utaingiza email na jina lako, password ambayo utakuwa unaitumia, kisha unaweza ukaweka profile picture kama ukipenda, sio lazima. Unaona? Haya, ukishaingia hapa, ingia hapa juu mkono wa kulia kwenye hiki kipicha chenye kompyuta hiki. Gusa hapa, kisha njoo hapa wizara zote hapa, itafunguka. Tutasubiri ifunguke. Internet yangu iko slow kidogo, ila nafikiri ni kutegemea na mtandao wa simu utakao kuwa unatumia, itaweza kufunguka kwa wepesi. Sasa hapa wakati unasubiria NECTA ifunguke, hapo unaweza kuingia TAMISEMI. Ukiingia TAMISEMI hapa, yaani njia rahisi tu hii inakuwa haina mzunguko. Ukiwa na application hii ina maana muda na wakati wowote tu unaingia, ni unagusa tu wizara, afu unachagua TAMISEMI, inakuwa ni hiyo hiyo ambayo ni official hii hapa. Kwa hiyo tunaweza kuingia, unaweza kuona kwamba ni kule kule tulikokuwa tumeenda, kwamba chapisho la mwisho ni la Oktoba 14. Kwa hiyo unaweza ukaingia kupitia njia hii ambayo nimeweza kurahisishia kupitia application yetu ya SI News App. Pia NECTA nayo ndo kama hivyo, unaweza kuingia hapa NECTA, maana hapa NECTA ndo inaanza kisha inafuata TAMISEMI na hizo wizara nyingine. Kwa hiyo itafunguka kama hivyo NECTA. Unaweza kuona ni website yenyewe official ya NECTA. Unaweza kuangalia kuona kama matokeo yametoka, utayaona. Sawa. Kwa hiyo natumai kwamba umeweza kuelewa namna gani unaweza kuangalia matokeo ya mwanao au matokeo ya ndugu yako ambayo ni ya darasa la saba, na njia hiyo hiyo ndio unaweza kutumia pia kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne, matokeo ya kidato cha sita. Sawa. Na kwa wale wa VETA pia nitaweza kukuwekea pia hapo na yenyewe ya VETA. Nayo kama nilivyoweza kueleza kwamba website zote za Tanzania za serikali ya Tanzania zina .go.tz. Kwa hiyo unaingia Google unaandika veta.go.tz, pia nayo unaweza kupata matokeo. Mtazamaji, kufikia hapo mimi niseme sina la ziada, ila tu nikutakia wakati mwema. Asante, bye bye.